Naam, nchi 7 za Afrika hapa tayari zimeona matokeo ya dawa zinazozalishwa katika kiwanda cha viwadudu cha Biotech ambacho kipo hapa mkoani Pwani katika halmashauri ya Kibaha mji. Na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda leo hii amefika na kuzungumza na waandishi wa habari. Kubwa alichokuwa anasisitiza ni kuonyesha kuwa dawa hii sasa kwamba inaweza kufanya vizuri zaidi katika nchi mbalimbali, na imeonyesha mfano mzuri wa kuondoa malaria katika nchi zetu.
Katika jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuwawezesha vijana wa Kitanzania kwenda kwenye kilimo kupitia mpango ule wa Jenga Kesho Yako Bora, BBT, mnaifahamu vizuri. Kwenye mpango huu tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, na wiki ijayo tutakuwa na kikao naye Waziri wa Kilimo ili pia dawa yetu hii ya viwatilifu hai itumike kwenye ekari zote zile ambazo ni mpango wa Mheshimiwa Rais wetu wa kuhakikisha Watanzania tunakuwa na kilimo kilicho bora, kilimo kisicho na athari, lakini chenye tija kubwa kwa vijana wetu na taifa letu kwa ujumla.
Na pia amesisitiza sana swala zima la watendaji ambao wako katika sekta hii kuhakikisha waweze kujitathmini wao wenyewe. Je, wanaweza kuendelea kufanya kazi katika hali ya kuhakikisha masoko yanatafutwa, sio tu kukaa ndani, watoke nje waweze kuangalia masoko.
Na ifike mwisho sasa kuja kupokea maelekezo ya viongozi mbalimbali, na mimi nafikiri leo ni siku yangu ya mwisho kuja kutoa maelekezo ya wapi twende, nini kifanyike. Nikirudi mara nyingine nitakuwa naongea lugha nyingine, sio hii ninayoiongea leo. Tutaongea lugha nyingine. Kwa naamini twende tufanye tathmini kwenye vitengo hivyo ili tuweze kuwahudumia Watanzania. Baada ya maneno haya, ndugu zangu, naomba niwashukuru tena kwa kuwa nasi siku ya leo. Asanteni sana, na twendeni tuifikishe taarifa ya bidhaa hizi muhimu kwa afya wa Tanzania, afya ya mazingira yetu, afya ya mimea yetu na mazao yetu. Serikali imeamua kuwahudumia, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.
Azam TV, burudani kwa wote.